Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo hii nitazungumzia kuhusu vita vya Khandaq. Dada zangu katika imani, vita hivi ni vita vya tatu kupiganwa katika historia ya Kiislamu baada ya vita vya Badr, kisha ikaja vita vya Uhud na vya tatu sasa ni vita vya Khandaq. Dada zangu katika imani, vita hivi vya Khandaq vilitokea ndani ya mwezi wa Shawwal mwaka wa 5 Hijria kulingana na kalenda ya Kiislamu. Vilitokea vita hivi Madina, kwani Waislamu waligundua ya kwamba Makureish wameungana na makabila mengi ya Waarabu na kuunda muungano mkubwa ulioongozwa na Mayahudi kwa lengo la kumaliza Uislamu na utawala wao Madina. Dada zangu katika imani, jeshi hilo la maadui lilikuwa na idadi ya wanajeshi 10,000 likiongozwa na Abu Sufyan, na kama kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka ushauri Waislamu kuhusu ni lipi walifanye. Dada zangu katika imani, Mfursi kwa jina la Salman al-Farsi alimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchimba mahandaki kuzunguka mji, yani izunguke mji wa Madina ili kuzuia jeshi la maadui kuishinda jeshi la Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali ushauri huo wa kutoka kwa yani Salman al-Farsi, na Waislamu wote walianza kuchimba handaki zilizozunguka mji wa Madina, akiwemo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jukumu hilo. Na inasemekana, dada zangu katika imani, ya kwamba katika uchimbaji huo pale Waislamu walipokuwa wakipata ugumu wa kuchimba katika yani kwa ajili ya mawe, pengine mawe magumu, walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyapasua yani kwa kutumia nguvu zake zote. Na mahandaki haya, dada zangu katika imani, yalichukua muda yani kumaliza, na yalikuwa futi 15 kwa urefu na futi 15 kwa upana, hata yani farasi wa maadui wasiweze kuzivuka kwa urahisi. Dada zangu katika imani, mahandaki hayo kadhalika yalikuwa yakichungwa na Waislamu kwa zamu. Jeshi la maadui lilipowasili Madina ili kulivamia mji huo na wanajeshi wa Kiislamu, walipatwa na mshangao mkubwa walipoona yani mji wa Madina umezungukwa na mahandaki. Wakajaribu kuvuka yale mahandaki lakini hawakuweza, kwani jeshi la Waislamu lilikuwa makini kabisa na kuwapiga kwa mishale ya sumu. Hatimaye, dada zangu katika imani, jeshi la maadui wakaamua kuwawekea Waislamu vikwazo ndani ya mji wa Madina, wakiwa yani na matumaini ya kuwa pale Waislamu watakapo yani ishiwa na mahitaji yao muhimu, yani watasalimu amri. Dada zangu katika imani, vikwazo hivi yani vilichukua muda wa mwezi mmoja. Na kwa upande mwingine, Mayahudi wa kabila la Banu Quraidha, wakati wa Waislamu wamekuwa vikwazo hivi na jeshi la maadui, kwa upande mwingine kadhalika Mayahudi wa kabila la Banu Quraidha waliungana na wakashirikiana na maadui kuingia katika ngome ya Waislamu. Na punde si punde jeshi la Waislamu waligundua, yani walipogundua hali kama hiyo, kwa haraka sana walijitetea na kutetea ngome yao. Kufuatia, dada zangu katika imani, vikwazo hivyo vya maadui ya mwezi mmoja, mahitaji muhimu ya Waislamu iliisha na haja yani jeshi lao na kadhalika, yani baada ya yale mahitaji kuisha, jeshi lao yani jeshi la Waislamu kadhalika likachoka mno, Hadi mwishowe wakafikiria hata kusalimu amri. Lakini kabla ya kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake aliteremsha upepo mkali na radi, jambo ambalo lilifanya yani jeshi la maadui yani kutoroka. Dada zangu katika imani, baada ya jeshi la maadui kutoroka, dada zangu katika imani, hali hii yani ilidhihirisha wazi jinsi yani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaokoa Waislamu kutokana na vikwazo hivyo vya jeshi la maadui na kuwapa ushindi. Allahu akbar. Dada zangu katika imani, tuangalie kadhalika umuhimu wa vita hivi vya Khandaq kwa upande wa Waislamu. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa vita hivi vilidhihirisha wazi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na anaweza kutumia jeshi lake la wamalaika dhidi ya maadui wa Uislamu, dhidi ya maadui yani wa Uislamu na Waislamu. Jambo la pili, katika umuhimu wa pili, tumeona katika vita hivi Mayahudi waliowasaliti Waislamu kwa kuungana na Makureish na makabila mengine ya Waarabu dhidi ya Waislamu walitimuliwa kutoka mji wa Madina na kulifanya mji huo yani wa Madina kuwa mji wa amani na wenye ulinzi wa kutosha. Na jambo la tatu yani au umuhimu wa tatu wa vita hivi vya Khandaq kwa upande wa Waislamu ni kwamba, dada zangu katika imani, inafaa kwa viongozi kushauriana na wafuasi wao, kwa sababu katika kufanya hivyo suluhu mwafaka yani upatikana. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauriana na maswahaba wake ikiwa itawezekana wao kusalimu amri kutokana na hali ngumu ilivyokuwa, hali iliyosababishwa na vikwazo waliowekewa mwezi mzima na maadui hadi mahitaji yao yote muhimu yakamalizika. Lakini maswahaba wake ridwanullah alaihim wakamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na subra, na kutokana na subra hiyo wakapata ushindi. Na jambo la nne au umuhimu wa nne wa vita hivi kwa upande wa Kiislamu, kwa upande wa Waislamu yani, ni kuwa Waislamu wanahimizwa siku zote kuwa na subra hadi Allah subhanahu wa ta'ala awape ushindi, na wala wasiwe pesi kusalimu amri kwa maadui wa dini yao. Na jambo la tano au umuhimu wa tano katika yani vita hivi vya Khandaq ni kuwa kiongozi wa Kiislamu siku zote anatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuchukua majukumu muhimu ya dini kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposhiriki katika uchimbaji wa Khandaq. Na jambo la sita au umuhimu wa sita wa vita hivi kwa upande wa Islam ni kuwa Mayahudi wamejulikana kama watu wasiotekeleza ahadi zao, kwa sababu katika vita hivi vya Khandaq walishirikiana na maadui yani kuingia Madina kwa lengo la kutaka yani Waislamu washindwe katika vita hivi vya Khandaq. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hivyo ndivyo ilivyokuwa vita vya Khandaq, na nitakomea hapo kwa leo. Shukran jazila.